Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumeshuhudia bwana ni kwamba Harmonize Konde Boy leo amejaribu kuvujisha au kuachia kionjo cha wimbo wake mpya kabisa ambao tunatarajia kuusikia hivi karibuni. Moja kati ya track ambazo tumeziona Harmonize alikuwa na record akiwa yuko kule kule Canada, na mpaka sasa hivi of course bado yuko Canada, bado hajarudi Tanzania, lakini watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba Konde mpaka sasa hivi yupo huko, hajamiss bebe wake bwana, hajamiss Posh Queen, kwa sababu Posh kila siku amekuwa akimlalamikia Harmonize kwamba amemiss na nini, lakini at the end of the day tumeona kwamba Posh bwana anaendelea kumove na maisha yake taratibu, lakini Harmonize naye pia yupo kule kwa ajili ya kazi, lakini kazi imeisha kwa sababu alikuwa kule kwa ajili ya kuperform katika sehemu nne tofauti, na tayari amesha perform huko nchini Canada katika majimbo manne tofauti. Lakini tukaona siku ya jana alikuwa na shoot video, lakini baada ya kushuti video ni kwamba leo amevujisha kionjo cha moja kati ya vipande vya ngoma ambazo anashuti akiwa yuko huko Canada. Lakini sasa suala nitakusikilizisha, utasikiliza kionjo cha wimbo huo, lakini moja kati ya vitu vingine ambavyo vimemeke headline zaidi ni kwamba wakati Harmonize anavujisha kionjo hicho bwana, wakati anaimba acapella, alikuwa yuko na mrembo fulani hivi Black Beauty ambaye alikuwa amemwegemea Konde kwenye bega, na unavyoelewa bwana, wasanii wakiwa karibu na watoto wazuri kama hivi huaga mambo hayachelewi kuenda kuvuka mipaka, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimefanya wadau huku mitandaoni wameanza kujiuliza kwamba bwana Konde anaweza akawa anaruka na huyu bidada kiulaini, lakini hatujajua body type yake iko vipi, kwamba je, ana vigezo na masharti vimezingatiwa kwamba kwenye swala la shepu, je, huyu binti yuko na shepu? Kwa sababu kama iwapo yuko na shepu it means kwamba Poshi ajue kabisa anaweza akapinduliwa anytime, lakini kama hana shepu basi of course Poshi atakuwa yuko safe. Na hii ni video ambayo imesambaa sasa hivi mitandaoni na wadau wameanza kuzungumza sana wakidai kwamba hii video jamani, mjitahidi Poshi asiione, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikamrusha roho Poshi kweli kweli, kwa sababu bidada anaonekana akiwa amejiregeza kabisa begani kwa Konde Boy. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hii video bwana imeibua mjadala mzito sana, wadau wakiwa wanadai kwamba kumbe hii ndo sababu. Kuna wengine wanasema kwamba hii ndo sababu ambayo imemfanya Konde Boy abaki Canada muda wote huu, wiki zote hizi, inaelekea wiki ya tatu sasa hivi Konde bado hajageuza kutoka, kama unakumbuka vizuri, yani tarehe 1 kamili Harmonize alikuwa ameondoka Tanzania. Na ni kitu ambacho sio cha kawaida kuona kwamba msanii tokea tarehe 1 na sasa hivi hapa tunaelekea kwenye tarehe 17 18, it means kwamba siku sio nyingi, ikifika tarehe 21 tayari Harmonize atakuwa official kabisa ana wiki 3 Canada, almost mwezi mzima. Sasa unaelewa kwamba kama kijana bwana, mtoto wa kiume, kwa vitu kama hivi kidogo bwana, kuweza kusustain au kusurvive kwa muda mrefu kama huo, lazima girlfriend wake huko atakuwa na wasiwasi. Na sababu ya Poshi kuto kwenda na Harmonize, kuongozana na Harmonize kule Canada, sababu ni kwamba Harmonize aliweka wazi kwamba sababu ilikuwa ni kwamba visa Poshi alikosa. Hmm. So hiyo ndo reason ambayo imemfanya Harmonize aende Canada peke yake, lakini hata hivyo muda ulikuwa ni mrefu sana ambao Harmonize ameenda kuspend kule Canada, na huku Poshi yuko na biashara zake. Umeona bwana. Kwa hiyo nadhani pia hata hivyo Poshi asingeweza kumudu kukaa kwa muda wote huo, ukizingatia kwamba huku Bongo bwana Poshi yuko busy pia na business zake ambazo zinaendelea na anatakiwa awe anazimanage na kuzisimamia almost daily. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hapa bwana tumecheki kupitia hapa kupitia mitandao ya kijamii, na hapa nataka usikilize kionjo chenyewe cha huo wimbo wakati Harmonize anaimba akiwa yuko na huyo dada akiwa amening'inia hapo begani kwake. Yeah, so hicho ndo kionjo bwana, hapo Harmonize alikuwa anajaribu kukiimba. Yeah, so hiyo ni moment ambayo walikuwa wako behind the scene wakati wanashoot hiyo video. Kwa hiyo mrembo ndo alikuwepo hapo karibu kabisa na Harmonize, yani alikuwa yuko very Bennett, yani alikuwa Bennett kabisa na Konde Boy. So hapa kuna baadhi ya pages zimeandika kwamba bwana, hii ni Bongo to the world, Harmonize anazidi kutuwakilisha kimataifa. E bwana, hii video akiiona Posh inaweza ikawa ni mzozo. Kuna page wameripoti hivyo, na tumecheki comments hapa, tumeona kwamba comment ni nyingi na watu wakiwa wanazungumzia in a very positive way kwamba Konde bwana hapo Hiyo ilikuwa ni strictly business, ilikuwa ni yuko kazini, alikuwa anashoot video. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kinaweza kikawa kinaendelea, mambo mengine ambayo sivyo ndivyo. Kwa hiyo hapo watu wengi sana wamejitahidi kustay positive na kulizungumzia ili swala kikazi zaidi na sio tena kuhusisha na mambo ya kimapenzi. So hapa kuna comment ya jamaa anaitwa Rukata 47 amesema kwamba bwana Jeshi respect kijana wa East Africa King King. Amemalizia hapa Bombo Kla, bwana umewaka anasema kwamba umewaka kweli kweli, naona una represent huko za watu. Kuna mtu anasema bwana, ila Harmonize ni msanii moto sana, hii ngoma na hisi itakuwa ni ngoma yake. Of course hiki kionjo ambacho alichokuwa nakiimba hapa ni kionjo cha wimbo ambao amefanya humo ndani na msanii kutoka kule kule Canada. Huyu ni msanii wa dancehall. Kuna msanii wa dancehall nadhani utakuwa umekutana na video pamoja na picha zikiwa zinamuonyesha Harmonize akiwa yuko kule Canada na shuti ile bwana, ni collaboration na msanii mmojawapo ambaye anafanya poa sana pande hizo za Canada, na yeye ni msanii wa mziki aina ya dancehall. Umeona bwana, kwa hiyo Konde amefanya naye kazi na ndio maana hii ni moja kati ya verse ambazo Harmonize amezitia katika hiyo ngoma, ndio hiyo alikuwa anaimba hapo. Umeona bwana, kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Haya, ukiachana na hilo, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana Jeshi number one, love without judge. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba sisi mafans wa Posh Queen tunaumia tukiona vitu kama hivi. Umeona bwana, kuna mtu hapa yeye ni shabiki wa POSHY na wanajua kabisa kwamba huyu ni shemeji yao Harmonize. Harmonize yuko katika mahusiano na POSHY. Sasa mashabiki wa POSHY wanasema kwamba akimuona Konde akiwa yuko na wanawake wengine wao wanaumia. Hiki ndio kitu ambacho nilichokuwa nakizungumza, na hisi kwamba tukipita katika peji ya POSHY, tumepita katika peji ya POSHY pia kutazama kwamba amereact vipi. Mpaka sasa hivi hatujakutana na ujumbe wowote kuhusiana na POSHY the way ambavyo amereact kuhusiana na hii situation. So huenda POSHY labda hajajali sana, umeona hiyo pia inawezekana kwamba akawa ameelewa kwamba hii ni business, Konde yuko pale location na nini, kwa hiyo na kazi anayoifanya Harmonize bwana sio mkulima kwamba labda anakuwa na wakulima wenzie, hapana, ni kazi ya mziki, ni kazi ya burudani, wadada ni kawaida kuwa nao karibu. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana watu wa hivyo saizi, ameandika kwamba watu wa hivyo saizi si unajua. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana huyu ni mrembo mwingine tena Konde ana hang naye. Kwa mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu, kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana kaka, tunaisubiri hiyo ngoma. Kwa mtu kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba nakujua kaka huyo mtoto sidhani kama atakuwa salama. Kuna mtu mwingine amekuja hapa amecomment bwana kwamba Konde tunakukubali sana. So hizo ni comments ambazo zimejitokeza baada ya hii video kusambaa huko mitandaoni, Harmonize akiwa anajaribu kuimba kionjo cha wimbo mpya kabisa ambao amefanya collaboration na msanii kutoka huko huko Canada, lakini hapo nyuma yake bwana alikuwa yuko na mrembo, jambo ambalo limefanya kuibua sintofahamu, kuibua mijadala huko mitandaoni kuhusiana na ukaribu wa Harmonize na bidada huyo. So ukiwa kama mdau, tuwekee maoni yako na wewe katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.